Ya maumbile kuto kusimama, hii mara nyingi huwa nasemea inaweza kuwa ni damu inaenda kwa uchache sana kwenye maumbile yako, hivyo maumbile kushindwa kusimama kabisa. Kama wewe unapitia hali ya maumbile kusimama kwa ulegevu au alfajiri unapoamka maumbile yanasimama kwa muda mfupi ndani ya dakika 5 halafu yanapoa, basi ujue damu inaenda kwa uchache sana kwenye maumbile yako. Kwa hiyo kama wewe una uzito mkubwa, ujue kwamba mishipa yako ya damu lazima itakuwa na kolesterol nyingi. Lakini kama una changamoto ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula au una shida yoyote ya shinikizo la damu, basi ujue ni rahisi zaidi kupata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kama una changamoto ya kisukari au presha, hii pia huwa ni sababu mojawapo ya wewe damu kuto kufika vizuri kwenye maumbile na hivyo kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kabla hujaanza kutibu changamoto yako ya kuto kusimama maumbile, hakikisha umeangalia hizi changamoto ambazo nimekuelezea na kuweza kutibu ili kuondoa chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.